E bwana, wazee wa Mbanga, mida kama hii tuko maeneo fulani hivi ya kujidai, eh?
Mm. Kabisa.
Sehemu za kifahari.
Eh.
Huwezi kufanya show sehemu ambayo upumui kwa raha, hujiachii.
Mm. Aha.
Show kama hii ya umbea mzuri, nikiwa na mwenyewe mtu muone umbea wake, lazima uke sehemu nzuri tamu kama hivi.
Eh. Mm. Yeah.
Na DC ninapotoa kauli nimetoa sifuti natiririka.
Kabisa na tiririka baba. Hashtag chama tawala, wazee wa Mbanga.
Hashtag, narudia tena hashtag
Chama tawala. Chama tawala. Na huu hapa ni mkutano wa CC, Central Committee. Central Committee ile CC ya chama cha wazee wa Mbanga.
Central Committee. Na mkutano huu utaingia kwenye kumbukumbu za maisha za vizazi vinavyokuja.
Vizazi na vizazi. Kabisa.
Tumpe hongera Wema Sepetu, Tanzania sweetheart.
Kwa nini Sepenga?
Mpe kwanza hongera,
Kwa sababu okay, Cook with Wema Sepetu kipindi chake au nini?
sio kule. Tumpe hongera ya kuwa na hope. Inawezekana. Mwambie Wema inawezekana. Mwambie kwanza Wema inawezekana. We mwambie tu kwanza.
Nasema kishingo upande japokuwa sijui inamaanisha nini.
Sema kwanza, sema kwanza.
Wema inawezekana.
Ndio. Wewe ulikuwa unajua kama Shaa atapambana na akaupata ujauzito. Unajua kama Master J alimsaidia.
Wema inawezekana bwana, nimekubali.
Master J alimsaidia Shaa, kamwambia walipita njia zote sahihi.
Alimsaidia
Kamsaidia, wamepita njia zote sahihi.
njia zote. Kwani huyu Shaa alikuwa anatafuta kibendi?
Wakati wa Mungu wakati sahihi. Yaani wewe mwenyewe huwezi kupambana. Alikuwa anaishi lakini Mungu alimwambia wakati wako bado.
Hivi kibendi ni shida sana kupata?
We, kwa makolesterol wanakula watoto wa kike sasa hivi. Kidogo amekata utumbo, kidogo amekula sijui diet, kidogo amekula majani, kidogo sili kuku, kidogo sili ugali, sijui nakula nini. Lazima upate shida.
Si inasaidia, si inasaidia hiyo.
Na wewe acha hiyo professional sio ya kwako.
Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba wewe ni daktari kwamba hizi diet ambazo kina dada wanazipitia kupunguza labda maakuli menu zao, unasema zina madhara, ndio maana wapati vibendi?
Kabisa. Wengi sana wanapambana.
Hapana bwana. Hiyo research umeisikia wapi?
We tafute mimi sasa kwa muda wako.
No research, no right to speak.
Nakwambia wewe nenda kakate utumbo.
Utafiti umefanya nani? Na Dr. Mwaka au? Kama Dr. Mwaka amepitisha hiyo sawa.
Dr. Mwaka hajapitisha. Ila nakwambia tu madiet na makolesterol tunayokula yanasababisha sana ujauzito kuto kupatikana kwa wakati.
Yanasababisha. Nitampigia Dr. Isaac nimuulize vizuri.
Mpigie baadaye.
Sawa.
Mpigie baadaye, ukishampigia niambie, ila tumpe hongera Shaa, lakini tumwambie Wema inawezekana.
Na Master J. Okay. Shaa, na Shaa hivi karibuni alishare kwenye ukurasa wake, umeona kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka picha ambayo anaonekana kama kivuli hivi, umeona akiwa na kibendi.
Soma.
Akaandika kwamba ya gizani hayafichiki, mwisho wa siku na yenyewe nayo hufichuka, Happy New Month April. Yaani akimaanisha kwamba hii watu wameitafsiri kwa sababu hawajawahi kumuona akiwa na kibendi kwa miaka 20 yote ambayo amekuwa kwenye mahusiano na legendary producer Master J.
Sema kwani? Ndio. Miaka 20. Naomba tuseme Shaa ni mwanamke mvumilivu. Sema kwa pamoja, ni mwanamke mvumilivu wa miaka 20.
Shaa ni mwanamke mvumilivu miaka 20. So Master J ni mwanaume mvumilivu.
Mwanamke. Kwa sababu wanawake utasikia unanitumia mimi. Mambo yako anaenda naye anahama.
Anahama.
Lakini Shaa ni mwanamke mvumilivu.
Na Master J ni mwanaume mvumilivu.
Master J sio mvumilivu. Master J ni mwanaume ambaye yuko tayari kuishi na mapungufu ya mtu.
Okay.
Shaa mwanamke mvumilivu. Lakini Master J ni mwanaume ambaye anaweza au yuko tayari kuishi na mapungufu ya binadamu mwenzie.
Sawa sawa. Hebu nipitishe kwenye safari ya Shaa kutafuta kibendi.
Kwanza kitu kimoja, Shaa kwa nini hajasema kama hawa ni mapacha au mmoja?
Ilikuwaje?
Angetuambia. Lakini safari yake amepitia vitu vingi sana mpaka kupata ujauzito, kwa sababu tunajua mwanamke kuna age fulani akifika.
Okay.
Huyu alikuwa watu tunamjua alikuwa kwenye 20 something. Wanasema mwanamke ukifika 25 inakuwa shida sana kupata 25 kwenda juu, shida sana kupata ujauzito.
Okay.
Kwa hiyo huyu alichofanya alikuwa amejitenga, mwili wake ameutenga. Ndio maana uliona kwenye tasnia alikuwa hayupo. Alikubali kuupa mapumziko mwili wake. Unapoupa mapumziko mwili wako, genes zinakuwa rahisi kureceive, zinakuwa hazichoshwi.
Bwana.
Mshapata? Kwa hiyo alikubali, ndio maana kwenye game ulikuwa umuoni, alibaki kuwa behind. Ukimwona Master J mnakumbukia tu kuna Shaa. Mara mwisho kumuona Shaa wewe lini?
Muda mrefu, karibu miaka mitatu labda miwili iliyopita.
Aliamua kuupumzisha mwili ili genes zijitengeneze na ziwe tayari ku receive na zikakeep. Unaweza uka receive afu usikeep.
Kuwa makini na kauli za daktari bingwa wa magonjwa ya uzazi, Masuala ya uzazi, daktari bingwa wa masuala ya uzazi DC Mwijaku.
DC. Kwa jinsi za zile jeans zikaa zinapokea na zika receive. Baada ya ku receive afu zika keep.
Kwa hiyo akiwa anafanya mziki huku hawezi kupata kibendi, akiwa anafanya
Shughuli akiwa anafanya shughuli kwa age yake alikuwa anatafuta mimba, lazima itakuwa miscarriage.
Ruby amepataje kibendi?
Ndio maana hata Ruby wakati anapata age yake ilikuwa inamruhusu. Kumbuka, zingatia age kwanza.
Amber Lulu amepataje kibendi?
Age yake inamruhusu.
Gigy Money amepataje kibendi?
Age ilikuwa inawaruhusu. Shaa alishavuka
Miaka 25.
25. Nielewe mdogo wangu, alishavuka 25. Mimi ni miongoni mwa ambao katika historia yake nipo. Kwa sababu mimi ndio miongoni mwa mashabiki wa Shaa wakati wa kitikize wa kile.
Unaniacha hoi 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 hata nikikuona.
Hoi, hoi, hoi. Kaka, pale tunaenda 25, 26 pale. Maisha sipo.
25 amna, alikuwa mdogo. Hivi unajua mahusiano yake ya kwanza.
Nisikilize, Sasa baada ya kuingia kwenye mahusiano ndio tukaja.
We mpaka tuzungumzie mambo ya kuvunja hapa. Unajua Master J ndo kamaliza pale shughuli. Ndo kazindua pale.
Wewe sio Master J. Sio Master J, sio.
Ndio mimi nakwambia.
Arusha, kuna mtu wa Arusha. Unanibishia nini sasa?
Wewe bwana utakuja upigwe hapa ujue.
Kwa sababu tayari ana
MJ Master J ndo kana nini?
sio. Kambini kule hapo kanaka, kambini.
Uzinduzi. Sasa si ndo producer ndo alikuwa nani kampeni kule kwa kila kitu.
Unao kibonge mwepesi na baki. Yaani aliniweka wazi.
Nayo. Alisemaje?
Shaa kamtoa mtu. Nani Master J kamtoa mtu?
Kamtoa mtu?
Kamtoa mtu.
Labda huyo mtu ilikuwa tu love story.
Hiyo hatujui love story.
Huyo mtu ilikuwa love story.
Sudu unaharibu, huwezi mimi kwa nikidate mtu nikimtongoza mtu nitakwambia leo nimelala naye, nitakwambia sio utamaduni wetu. Nitakwambia tu bwana mimi namdate fulani.
Bana.
Sitakwambia mimi sio, nitakwambia namdate mtu fulani. Full stop.
Wambea wanasema kwamba Master J ndo alifanya uzinduzi kwa Shaa.
Sasa na Witness kibonge mwepesi anaambia Master J sio wa kwanza.
Nampigia witness hapa. Kweli?
Sio wa kwanza. Pigie witness. Sio wa kwanza. We, Shaa alikuwa mkubwa.
Uogopi napiga simu ujue hapa.
Mpigie.
Bana Master J ndo amemaliza.
Sio wa kwanza. Mbona unakuwa mbishi bwana? Wewe mapenzi unajua? Sehemu ya mapenzi ni sehemu yangu mimi DC kama DC. Sio wa kwanza.
Sawa sawa. Sasa hivi Shaa definitely anakula raha katika mjumba wa Master J ambao ndani yake pia una swimming pool.
Oya, mbona sasa kama kuna audio?
Kuna hodi? Nani? Wakati mimi nampigia kibonge mwepesi.
Kuna mtu anagonga kwa? Wewe unategemea mgeni?
Hapana.
Nani anagonga sasa?
Sitakuwa kinani mchepuko wako.
Mimi nikiwa kwenye kazi sinaga, hasa nikiwa kwenye kazi hizi sinaga mgeni.
Uchepuki.
Nani kapajua huku? Wewe usije kama umeleta mgeni Sudi ujue.
Hamna bwana, tuendelee na kipindi.
Wewe mtu sikia anagonga sana.
Atatusubiri huyo mgeni. Lakini kelele hizo nazo zinaingia huko.
Inaingia sasa tutarekodi vipi hapa?
Basi kama
Unahitaji wageni bwana kwenye kazi bwana.
hapana, sio mgeni wangu bwana.
Sasa mgeni nani? Mimi sina mgeni.
Nenda kacheki.
Wewe unachunguza.
Kacheki au nikusindikize unaogopa?
Twende wote huko.
Unaogopa?
Sio naogopa, twende ya Mungu mengi bwana. Mtu anajua ndugu zangu wenyewe hajui kanipo.
Basi ngoja na mimi nichukue twende na bastola.
Acha masiara ujue, acha masiara.
Usiogope, twende, twende, twende. Nani tena mbona
Subiri kwanza bwana.
Si bodyguard nipo?
Nani?
Nani?
Basi mtu kagonga sana.
Mbona hasemi?
Njoo basi bwana.
Sawa. Ah, ngoja usifungue.
Mtu kagonga sana.
Ah, fungua usiogope, fungua. Fungua usiogope. Fungua. Fungua.
Subiri bwana, utakuja kuniumiza. Subiri bwana.
Hapana, fungua.
Eh?
Fungua. Mbona kama uko kimya sana? Fungua, fungua, fungua.
Njoo.
Unaogopa nini bwana?
Njoo, kuna mbona kuna vitu vyekundu hapa?
Wewe mimi nakuaminia, unaogopa nini?
Chungulia uone kuna vitu vyekundu.
Eh? Maua.
Wewe unaona mambo ya wanawake, unaona mambo ya wanawake.
Maua. Hamna.
Badilika rafiki yangu.
Sio lolote.
Unaita hii?
Mbona unaogopa bwana? Nani kaleta?
Sijui. Ngoja
Bwana hamna mtu.
Uchukue, lete, uchukue. Lete ndani.
Ah, wewe beba bwana.
Bebe, beba acha uoga.
Beba bwana, unaogopa nini? Chukua. Mambo si ndo haya bwana, unaogopa nini?
Usiogope. Tulia bwana. Twende bwana. Usiogope mambo. Kuna nini kwanza?
Sijui.
Weka basi mezani. Weka mezani.
Ngoja, njoo, njoo, njoo.
Eh?
Hapa kipindi kitaendelea kweli?
Kwa nini kisiendelee?
Njoo, njoo.
Eh?
Njoo uone.
Kuna nini?
Wewe mambo yako umeanza mapenzi wewe. Ngoja.
Ah.
Oya.
Eh?
Oya. Angalia huko.
Eh bwana.
Kilimanjaro fresh milk. Chukua, chukua uone.
Ah. Kilimanjaro fresh.
Fresh milk. Ushakuonja?
Kilimanjaro fresh. Bwana nani huyo kakukumbuka huyo?
Sijui. Unakula?
Eh.
Bwana mimi nakula chochote.
Why not?
Bwana vanilla umeiona hii?
Eh.
Kipindi zima ani kamera kule kwanza.
Eh? Ah, ngoja bwana tuendelee. Washikaji zetu tulieni kidogo. Na mimi napiga huko.
Blizi.
Ngoja.
Nani kule bwana? Vanilla. Vanilla kiboko.
Strawberry, strawberry, strawberry.
Vanilla. Vanilla.
Mzigo.
Vanilla.
Bana mzigo huu.
Ngoja tujisafe, ngoja tujisafe moja kwa moja baba.
Mzigo huu.
Ngoja tujisafe baba.
Sawa. Mzigo huu.
Bwana kitu cha vanilla.
Kitu cha strawberry.
Hatujui nani kaleta haya maziwa usiku huu mzito, lakini tumeona maziwa tuliyokuta mlangoni hapa ni Kilimanjaro Fresh.
Ndio.
Hii ni vanilla. Wewe subia kwako ni ipi?
Hii ni strawberry yogurt, flavored yogurt, strawberry.
Maziwa matamu sana.
Kilimanjaro fresh, pure freshness.
Bwana matamu sana. Matamu sana.
Matamu eh?
Sasa hivi yanapatikana kwenye supermarket zote. Yametusimamishia kipindi haya, kipindi.
Au sio? Yep. Tunaitwa Wazee wa Mbanga bwana. Soudy Brown, DC wa Insta, eh?
Tuendelee na kipindi. Tuendelee na kipindi noma.
Tuendelee na Mbeya.
Tuendelee na kipindi.
Sawa, hivi tulishia wapi?
Tumesha na nili.
Tumeishia?
Tumesha kwa nanili. Tulikuwa tunamzungumzia Shaa. Wewe ukaona mpiga. Wewe ukaona mpiga nani ule?
Shaka fanyaje?
Acha chini kwa tuendelee na kipindi.
Ngoja na mimi na no, ngoja.
Busy. Eka chini tuongee na kipindi bwana kwanza. Eka chini kwa tuongee. Bwana, kama tulivyokuwa tunasema.
Shaa alikuwa anatafuta kibendi.
Ngoja. Ngoja, ngoja bwana.
Shaa alikuwa anatafuta kibendi.
Ngoja.
Tumeishia kwenye Shaa alikuwa anatafuta kibendi, nikakwambiaje? Hebu niambie wewe, kwa sababu unasema alikuwa anaitafuta sana na ukampokeza Sepenga, si ndio? Kama alikuwa anaitafuta sana, hebu niambie wapi alikuwa akiitafutia kibendi chake?
Cha kwanza
Kwenye 6x6 au kwenye nani? Ngoja nirudishe
miscarriage zilikuwa nyingi.
Kweli.
Zilikuwa nyingi kikawaida kwa binadamu. Ukiwa na kazi nyingi, stress, mizunguko, mvutano ni kawaida.
Kweli.
Akaamua kutoka kwenye sanaa kujipa muda. Kwa alivyojipa muda ndio matokeo yake ndio haya. Kwa hiyo niwaambie mwanamke, muda kupumzisha mwili, kuzifanya jeans zile ziwe strong ni muhimu sana kwenye maisha. Kwa sababu zile ndo zikipokea zinakuwa, unasema wewe ukienda Muhimbili usikii bwana kapata miscarriage.
Ah.
Zile kwa sababu gani? Mtu ipo anatafuta mtoto lakini anajishughulisha na kazi ngumu.
Futa yogurt kwenye pua.
Sasa hujaambia bro tunaongea bwana.
Ah, okay, sawa.
Mbona haujaweka upartner?
Ehe, ehe.
Kwa hiyo sasa ukijipa muda wa kutulia. Mfano kama Wema, mimi ningemwambia Wema angejipa muda wa kutulia.
Apate kibendi.
Amtafute mwenzie, wakae chini.
Aha.
Yeye ampe majukumu ya mwanaume, yeye akae.
Mvumilivu kama Master J tuseme.
Amtafute mvumilivu kama Master J, mwenye kuweza kuishi na mapungufu ya mtu.
Aha.
Alafu yeye awe amepumzika tu nyumbani. Yaani kipindi cha miezi mitatu, minne, mitano.
Asifanye karma, asifanye nini?
Yaani akitoka aache. Akitoka amekaa mezani amekula, amerudi kitandani, amemsubiri mume amekuja, anamfanya masaji ya miguu, analala.
Kijichi. Itawezekana.
Hata inawezekana akiamua. Mama.
Lazima atafute hela bana.
Sasa basi ndio maana inatoka.
Lazima atafute hela bando.
Alafu umwambie swala la bando.
Wewe sasa ndo unasema.
Swala la bando zito hili. Swala umekumbusha swala la bando zito.
Swala bando zito na limezua maneno mengi nchini Tanzania.
Asubuhi bado kidogo taulo nianguke.
Kwa nini? Bei kwa kubwa.
Nimetoka zangu najiunga hivi pa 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 ile kufika naona bei nikasema Mungu wangu.
Ah. Uwaga unajiungiaga ukiwa nani? Chooni.
Nikiwa naamka nje, nikiwa nakagua naangalia nje tumelala salama, nakagua mule. Nikiwa nakagua naangalia tumelala salama.
Aha.
Sasa wewe ndo unajiunga. Nilivyoshika tu simu papa papa naona mambo haya. Bado kidogo nianguka.
Yamekuwaje?
Nilianguka na pressure.
Watu wametoa maneno mengi sana kuhusiana na ile kitendo ambacho cha kupanda kwa bidhaa za bando, umeona. Na uzuri ni kwamba tarehe 2 hiyo hiyo ya mwezi wa 4, TCRA wakatoa tamko kuhusiana na kusitisha kusitishwa kwa kupanda kwa bei mpya za bando.
Na kusitisha Na nimependa TCRA walivyotoa barua.
Umependa tena?
Kwanza kusitisha, pia tulikuwa bado hata makampuni hayajajipanga, hata sisi hatujajipanga.
Ndio.
Kwa sababu nimeona leo hata watu wengi walikuwa kwenye Insta like kulikuwa hamna. Leo like zilikuwa hamna.
Zilikuwa chache.
Like hamna. Wewe mimi napost picha masaa mawili like 2500.
Kupanda kwa bando, bei ya bando maana yake ni kwamba ni furaha kwa wamiliki wa media. TV station
Ambao traffic jams inarudi kule kupata habari.
kwenye TV,
Lakini pia na wenyewe
kwamba kwenye bando si gharama, mtu atakaa kwenye TV kuangalia
kupata information. Lakini pia ni advantage kwa watu wa ni advantage pia kwa watu wa nini? Wa makampuni haya ya wana provide bundle. Ni advantage kwao.
Kwa nini?
Income inaongezeka.
Kweli. Kweli, yani kweli kabisa.
Bwana,
Tunaitwa chama tawala.
ni hayo Central Committee CC.
Tuko na Kilimanjaro Fresh, pure freshness.
Mimi maisha yangu yatabaki kwenye vanilla. Wewe maisha yako yatabaki kwenye nini?
Mimi maisha yangu yatabaki kwenye strawberry. Strawberry kama strawberry.
Bwana, huyu ndio partner wangu mpya sasa hivi.
Mshikaji wetu mpya.
Nitalala naye, nitalala naye, nitaishi naye, nitaamka naye.
Utaamka naye? Yes. DC kuna message hapo naona imeingia. Inazungumzia nani? Hizi Kilimanjaro Fresh. Nadhani huyu ndo alileta huyu.
Nani?
Hajaandika jina, ni namba tu hapa ziko ndani. Anasema kwamba Kilimanjaro Fresh, waambieni wa Mbeya Kilimanjaro Fresh inapatikana katika maduka yote, supermarkets, umeona maduka ya mangi yote inapatikana.
Basi huyu mtu kapata maelekezo huyu. Hii ni maelekezo najua. Hawa watu wametujali tunachokifanya.
Yes.
Kilimanjaro Fresh wamemtuma mtu asitudanganye. Wamemtuma mtu.
Au sio mtazamaji ndo alituma message?
Inawezekana yote yote. Inawezekana mtazamaji au?
Mtazamaji au huyu aliyeleta hii nani? Aliyeleta hii zawadi. Bwana tunakushukuru bwana ndugu yetu yeyote ambaye umetuletea hii zawadi, sisi tunashukuru sana. Kilimanjaro Fresh, na tunazidi hapa kujifrefusha hapa vizuri tu.